Kwamba hawajawahi kufika fainali, hawajawahi kufika fainali, hatimaye Simba imefika fainali. Wewe kama wewe shabiki wa Simba Sports Club, unauzungumziaje mchezo huu wa leo?
Mwandishi, awali ya yote namshukuru sana rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Leo tumeingia fainali kwa baraka zake, na naahidi mama, na kutumia salamu, kaa tayari kupokea kombe la shirikisho, tunalikuja nalo na tutakukabidhi hiyo kombe mama. Sisi tunakukabidhi kwa heshima yako kwa kuliwakilisha taifa la Tanzania. Hamna timu katika Tanzania ambayo inaweza kukuletea kombe zaidi ya Simba Sports Club.
Na timu ya Simba wakati inaanza timu yenu walikatia sana watu tamaa kuanzia kwenye ligi kuu mpaka katika mashindano haya, lakini hatimaye Mungu ni wa wote, Mungu ni mkubwa. Simba kaifikisha hatua hii ya fainali kombe la shirikisho.
Mwandishi, mimi nasema hivi, hamna Tanzania timu ya kutuzuia Simba. Wacha Tanzania sasa hivi tunaenda kucheza kombe la klabu bingwa Ulaya. Sisi tuko wanne bora katika Afrika. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushindana na timu nyingine ambayo wanaenda kucheza Pemba. Sisi lengo yetu sio kucheza Pemba, sisi tunawakilisha taifa na tunamwakilisha rais wetu.
Una maana Mama Samia Suluhu Hassan, Ina maana ni ubaya ubwela sasa.
Ndio. Ubaya ubwela na mama, narudia, tunamkabidhi hiyo kombe, tunakuja nalo,
Mitaenda Dodoma pale.
tutamkabidhi mama yetu hiyo kombe. Hamna mtu wa kutuzuia.
Asante sana. Na vipi mjomba?
Safi, mambo vipi?
Hatimaye asiyefaa leo kafaa Simba Sports Club amefanikiwa kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe kama wewe mjomba, na imani mwaka 93 fainali ya Simba hukuishuhudia, na hata kama umeishuhudia kwako ukiwa mdogo sana, elezea furaha yako leo hii baada ya Simba kufika fainali.
Mwaka 93 nilikuwa niko darasa la tatu, nilikuwa bado sijajua maana ya mpira, lakini kwa leo hii nina umri wa miaka 44. Ninashukuru sana leo kuishuhudia Simba inaingia fainali, na sio kuingia fainali, tuna hakika kuchukua kombe kwa sababu Simba imeshajiimarisha kila sehemu.